Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Harmonize aliweza kupewa hela pamoja kwa ajili ya kuweza kujenga msikiti. Sasa kilichotokea baada ya ugomvi wake pamoja na Diamondplatnumz, Diamond ameshindwa kuumalizia. Kuna msikiti ambao uliweza kujengwa kule Mtwara ambapo ndiko anakotokea Harmonize, na tunaona ilikuwa ni kawaida wao kuweza kuchangia jamii kipindi wakiwa pamoja. Yani hapa nazungumzia wakati Harmonize yuko katika record label ya WCB. Sasa kama unavyojua huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwamba msikiti ule bado hujamalizika. Sasa Harmonize akasema kwamba Diamond ndiye alianza kujenga msingi lakini hakumalizia. Sasa inasemekana kwamba Harmonize ameamua sasa kulivalia njuga hilo swala na kusema kwamba mimi kaka yangu Diamond aliweza kunipatia pesa kwa ajili ya kuweza kujenga msikiti huu, lakini baada ya ugomvi mimi na yeye kuweza kutupiana maneno na kuweza kukorofishana, alishindwa kuumalizia msikiti. Sasa yeye kama Konde Boy ameona ni wakati sahihi wa kuweza kumalizia msikiti huo na kuweza kumalizia na Waislamu waweze kuweza kuswali kwa ajili ya mtume wao Allah. Sasa huyu MWIJAKU akaja kuulizwa swali na moja media, Rick Media, akaweza kumuuliza MWIJAKU kuhusiana na sakata la Harmonize kumalizia msikiti ambao aliweza kujenga Diamond. Sasa MWIJAKU aliulizwa, je, ni sahihi Harmonize kumalizia msikiti? Lakini sasa inasemekana kwamba huyu jamaa MWIJAKU anasema kwamba kitu ambacho alikifanya Harmonize ni kitu kizuri kwa sababu ukizingatia Harmonize iko chini ya record label ya Wasafi, lakini kwa namna moja ama nyingine ni kwamba msikiti huo ni jambo la heri kumalizia, lakini ameweza kumuonya Harmonize akasema kwamba hatakiwi kabisa kuwa na ukaribu na mtu asiyemtakia mema. Yani unajua inasemekana kwamba huyu MWIJAKU ameweza kumpa onyo kali Harmonize na kusema kwamba haitakiwi kumpa ukaribu Diamond kwa sababu Diamond sio mtu mwema kwake, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kuna mengi mabaya ambayo anaweza kumfanyia Harmonize, na yeye MWIJAKU anasema kwamba haitakiwi hata kidogo au sio kwa Harmonize kuweza kumtakia mema Diamond, kwa sababu kama Diamond mtakia mema Harmonize, basi Harmonize inabidi akae mbali na Mwambino, anapenda kumuita sana Mwambino. Sasa baada ya kufunguka mengi kuhusiana na hayo, maoni ya mashabiki yaliweza kutokea, ambapo unajua hili ni jambo la kiimani. Nitakusomea haraka haraka. Amesema yani hapa kitaalamu MWIJAKU anampigia promo Simba. Amesema huyu jamaa mpeni sana Diamond. Amesema huyu hajafunga na kataa, anadhalilisha dini, anaongea mpaka uongo. Mwingine anasema kwamba taira hili hivi huyu anajiamini nini waga. Amesema mimi nadhani huyu MWIJAKU hata Mungu amjui, kwa kuwa yeye hataki amani, kwa kuwa anatetea ugali wake. Wakielewana ugali huwezi kupata kwa sababu inaonekana Diamond kumpa mkono Harmonize ni kama machao amevuliwa nguo. Amesema wewe kama nani bila Mondi, huyu Konde anamjua wapi wewe? Amesema MWIJAKU ni chawa wa rais wa nchi, huwezi kumshtaki. Amesema kwamba kwa kabisa kauli za mtu kama huyu haistahili hata kufunga mwezi mtukufu. Haya, mwingine anasema kwamba bichwa mviringo hana akili, kinywa chake MWIJAKU. Amesema MWIJAKU sasa umetufanya hiyo video umeiona mwenyewe au macho yetu do yana shida, hebu rudisheni jamani, bila kuvaa miwani pengine utaelewa. Haya, mwingine unagombanisha. Kwa hiyo sina maneno mengi, dondosha maoni yako kisha na subscribe.